Harmonize anaendelea kutupa vitu kupitia Insta story yake. Sasa tunaendelea tulipoishia. Nadhani Chris amewaelezea vizuri kile ambacho Harmonize amekiposti na stori za Harmonize tumekuwekea. Sasa mimi naendelea kwa hiki ambacho Harmonize amekiposti tena. Unafahamu kwamba alisema yeye maex wake wote ni marafiki zake, yani ni washikaji zake, hakuna tatizo wala hakuna beef lolote. Harmonize ameweka screenshot ambayo inamuonyesha alikuwa anaongea video call na aliyekuwa mke wake Sarah. Baada ya kuposti screenshot hii, kwenye caption Konde ameandika, "Imagine Sarah ni mwanangu na tunapiga story. Sasa kitu gani au ex gani wa kunifanya ninywe nilewe? Maex zangu wote ni wanangu. Sometimes naamua tu kuchangamsha Instagram. Sina kinyongo na yeyote tuliyewahi share kitanda kimoja, na ninawaombea kwenye kazi zao na mahusiano yao. Sinywi kupitiliza, najipongeza tu. Mfano hapa nishapiga zangu glasi ya wine baada ya chakula, sijalewa hata." So unaona Harmonize ameendelea kupost kwenye Insta story yake, na hapa ameweka uthibitisho kwamba yeye hana kinyongo wala hana beef na ex wake yoyote ambaye alikuwa naye katika mahusiano. Na ndio maana ameweka hapa screenshot ikimuonyesha akiongea video call na aliyekuwa mke wake Sarah, kuonyesha kwamba yeye ni kweli ana shida na ex wake yoyote, au sio? Niambie, ulitegemea siku moja Harmonize na Sarah wanaweza kuzungumza kama hivyo, ukilinganisha na yale ambayo yametokea siku za nyuma, masuala mahakamani na vitu kama hivyo, kuandikiana Instagram, mengi sana yalitokea. Je, kwako ulidhani ipo siku Harmonize na Sarah watakuja kuzungumza kitu kama hiki kama ambavyo Harmonize ameshare na sisi? Niambie ulifikiria hiyo, na endelea kubakia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.